Lakini tuna mwenzetu amesilimu. Alikuwa anajulikana kwa jina la Joyce Pius Mkwele, sasa hivi atajulikana kwa jina la Jasmine Pius Mkwele. Bila shaka ni mwana mama huyu, kama yupo asimame huko juu, akina mama mwenzio mjue, wamuone Bibi Jasmine na wala sio Joyce tena, inshallah. Kuna mwingine? Kuna mwingine anasilimishwa hapa sasa hivi, tusubiri tumsimamishe tumuone. Takbir! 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 Waislamu, wakati tunasubiri ndugu yetu mmoja anasilimishwa hivi sasa, na niseme kitu kimoja kwa faida. Mtu akitaka kusilimu, akikwambia nataka, msilimishe wewe huko huko uliko. Hakuna ulazima kusilimu msikitini wala kwa imamu mkubwa au msikiti mkubwa. Narudia, mara nyingi naliona hili jambo. Mtu anataka kusilimu Mapinga, Bagamoyo, kisha ambia twende Kichangani. Makosa. Kule kule Mapinga mpigishe shahada, mtilie sheudhu, kisha uje naye hapa kama unapataka hapa kwa ajili ya kumtangaza. Tumeelewana? Tumswalie Mtume Muhammad. Mara nyingi nayaona makosa. Mtu ananipigia simu Jumatatu, ana mtu anayetaka kusilimu lakini amemwekea sharti ya silimu Ijumaa, tena msikitini. Ni makosa. Bwana, nichukue vizuri hapo, nichukue vizuri alafu kata kipande hichi. Mtu Jumapili au Jumamosi kama kesho anakwambia nataka kusilimu, unaambia nitakusilimisha Ijumaa Kichangani. Kwa hiyo Jumamosi mpaka Ijumaa siku ngapi? Siku 8. Chochote kitakachomkuta hapa, kama kufa kama nini, wewe ndio mwenye madhambi. Wewe ndio mwenye madhambi. Msilimishe siku ile ile, aanze kuswali na kufunga na kufanya mambo kama Muislamu siku ile ile pale pale. Kisha kama una hamu njoo naye msikitini, mimi nitamtangaza. Semeni insha Allah. Nyie mliokuwepo hapa yaeleweni hayo na mkawaambie na wengine. Kuna watu nawaona wanakuwa na wadada wa kazi au makaka wa kazi au waajiriwa wao wale madereva, wanakuwa nao katika kazi zao. Ananiambia, bwana shekhe, na mtoto wangu nimefanya naye kazi siku nyingi, lakini anataka kusilimu, kaniambia nitakuja naye huko Ijumaa. Kusilimu hakuna sharti kwamba lazima awe shekhe. Yale mambo ya wenzetu kwamba lazima na nino, si mnamuelewa eh? Lakini sisi, wewe una haki ya kumtamkisha shahada. Sheikh Suleimani, usiondoke na haja na wewe, sema inshallah. Nimekumisi kidogo. Simama bwana, njoo. Nasema haya ili tuende tukazike sasa. Huyu ndugu yetu hivi sasa anaitwa Mahmud Mateo. Mahmud Mateo. Zamani alikuwa anajulikana kwa jina la Michael Mateo. Takbir. Umemwona eh? Kasimama kasilimu na kasilimishwa hapa hapa msikitini. Sijui wewe bwana katoka naye wapi. Wewe bwana sasa ni Muislamu eh? Na hawa hapa ndio ndugu zako, sawa? Jamani, huyu sasa ni ndugu yenu. Mara nyingi hawa wanaosilimu wanakutana na misukosuko huko walipotoka, kutengwa, kufukuzwa, kutojaliwa. Mpokeeni, muwe naye, tuwe naye pamoja, sawa? Haya, kaa chini. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina wartuf bina wahfazna almuslimin. Allahumma kfina iyyahum sharra masaibi dunya waddin. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafati muslimin bi rahmatika arhamar rahimin. Ya alima sirri minna la ta'tiki sitr anna wa afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna. Ya mughith wa ghithna wasrif anna su'a. Allahumma sirif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.